Sheikh Mbwana Ahmad Urari, mjumbe wa kamati kuu ya Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania, Haiatul Ulama. Tulichokuitieni leo hapa ni kutoa tamko la kumpongeza Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuteuliwa kutunukiwa tuzo ya Mfalme Faisal. Tamko la Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania katika kumpongeza Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuchaguliwa na kutunukiwa tuzo ya kimataifa ya Mfalme Faisal. Kila sifa njema anaistahiki Allah muumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake. Tunamuomba Allah mtukufu amshushie rehma na amani mtume wetu Muhammad, familia yake na sahaba wake. Hili ni tamko la Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania, Haiatul Ulama, katika kumpongeza Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuchaguliwa na kutunukiwa tuzo ya Mfalme Faisal ya kuhudumia Uislamu na Waislamu. Tuzo ya Mfalme Faisal ni tuzo ya kimataifa iliyoanzishwa mwaka 1977 nchini Saudi Arabia kwa lengo la kutambua na kuthamini mchango wa watu, taasisi na wanataaluma mbalimbali katika kuutumikia Uislamu. Hii pia inajumuisha kazi za tafiti za Kiislamu, lugha ya Kiarabu na fasihi zake, tiba na sayansi. Tuzo hii imepewa jina la Mfalme Faisal ambaye alikuwa mfalme wa Saudi Arabia kuanzia mwaka 1964 mpaka mwaka 1975. Katika kutangaza matokeo ya kikao cha 44 cha kamati ya kuchagua washindi wa tuzo ya kimataifa ya Mfalme Faisal, katibu mkuu wa tuzo hiyo Dr. Abdulaziz Al-Sabil amesema kuwa kikao cha tuzo ya Mfalme Faisal kilichokaa kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 5 Januari 2022 kimemtangaza Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Profesa Hassan Muhammad Al-Shafi, mjumbe wa Baraza Kuu la Wanawazuoni wa Chuo cha Kiislamu cha Azhar nchini Misri, kwa pamoja kuwa washindi wa tuzo ya kimataifa ya Mfalme Faisal ya mwaka 2022 katika kundi la kuutumikia Uislamu. Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amechaguliwa kuwa mshindi wa kwa vigezo vingi vikiwemo vya mchango wa juhudi zake katika kuruhusu siasa ya vyama vingi nchini, kuruhusu uanzishwaji wa shule, vyuo na taasisi za kidini na za kijamii, kuhimiza upendo na kuvumiliana miongoni mwa jamii, kufungua milango ya kiuchumi nchini, mambo ambayo yamechangia kuleta ustawi wa taifa lake. Uteuzi huu ni heshima kubwa kwa mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi na heshima kubwa zaidi kwa nchi na taifa kwa jumla. Kufuatia uteuzi huu, Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania Haiatul Ulama unachukua nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi na tunamuomba Allah mtukufu amlipe kila la kheri kwa juhudi zake kubwa kwa taifa, pia ampe umri mrefu na afya njema. Mwisho, Haiatul Ulama unawaomba Watanzania kudumisha amani ya nchi yetu, kushikamana, kuvumiliana kwa maslahi mapana ya nchi yetu na dunia kwa jumla. Imetolewa na Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania Haiatul Ulama, Jumamosi ya tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka 2022, sawa na mwezi 5 mwezi wa 6 mwaka 1443 Hijiria, makao makuu Segerea, Dar es Salaam.